Kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe. Moyo.
Uhali gani msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Unapoendelea kuitegea sikio Radio Maria, ninakukaribisha katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai, ambapo sote tunahamasika kuweza kuenzi na kutetea uhai ambayo ni zawadi ya Mungu, mali ya Mungu. Basi kama ilivyo ada, siku kama leo, muda na wakati kama huu, tunakuwa pamoja tukizungumza kuhusiana na utetezi wa uhai. Msikilizaji, juma lililopita tuliendelea na mada juu ya eutanasia ambapo tuliweza kusikia mengi sana sana sana, lakini pia tuliweza kukumbusha yale ambayo tuliongea juma lililopita kabla ya juma lililopita. Ninaamini pia tuliweza kufuatilia mengi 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 sana kupitia mada hii ya eutanasia. Basi leo tunaendelea, bado tunaendelea na safari yetu ya kipindi hiki cha Pro Life tukitazama mada ya eutanasia ambapo tunasema kwamba ni kifo cha kuonewa huruma, yani kumuua mtu kwa kumuonea huruma. Basi leo tutakuwa tukiendelea tena kwa undani zaidi, lakini kama ambavyo mwenyekiti amenidokeza, juma lijalo ikimpendeza Mwenyezi Mungu tutakuwa naye Baba Padri hapa ndani kwa ajili ya kuweza kuzungumza kwa undani kanisa lenyewe linasemaje kuhusiana na eutanasia. Mimi naitwa Happiness Mlewa, lakini studio namba 2 tayari wana Pro Life wenzangu hapo ndani kuweza kujadili na kuweza kujifunza mengi katika mada ya leo. Desturi yetu tunaanza kwa salamu. Mara baada ya salamu tunamkaribisha Roho Mtakatifu akaweze kutawala yale ambayo tutakwenda kuyafundisha. Baada ya hapo tunaingia moja kwa moja katika mada. Basi mimi naomba nipeleke jahazi hili ule studio yetu ya pili ambapo hapo wana Pro Life wenzangu. Karibuni.
Asante sana.
Habarini za juma lililopita.
Njema.
Karibuni.
Asante pia.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Basi sasa tufanyeje hapa? Kuna nani tutasalisha na sala? Mimi nasalimia leo.
Na leo Grace anasali.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakushukuru Mungu kwa siku njema ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya uhai unaendelea kutukirimia. Tunakushukuru pia kwa ajili ya Radio Maria. Tunakushukuru pia kwa ajili ya wafanyakazi wa Radio Maria. Tunakushukuru pia kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Tunakuomba Mungu ukatume Roho wako Mtakatifu akatuongoze tuweze kupeleka ujumbe kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Asante sana. Basi kama dada Hepi alivyotangulia kusema, basi tunaendelea na mada hii ya eutanasia, na leo tukiangalia historia yake mpaka watu wanaamua kufanya hivyo, ilianzaanzaje? Kwa kifupi nisema kwamba eutanasia tunaelewa wote kwamba inahusu kifo cha huruma, lakini kina masharti yake kwamba mmoja awe tayari kufa na kwamba yule muuaji amuue kistaarabu na kwamba kifo kile kilete manufaa kwa yule anayekufa. Hii ndio eutanasia. Juma lililopita mimi sikuwepo, wenzangu walikuwepo, waligawa eutanasia katika makundi mawili matatu hivi. Kasema kwamba kuna kundi la watu ambao wenyewe wana hiari, wanaomba kufa. Kwa hiyo hapa nichukulie kwamba kufa ni haki ya msingi ya mtu kufa, na taasisi au jamii isiwe na mamlaka ya kukataa mtu anayetaka kufa. Basi inawezekana huyu anayetaka kufa akamuomba mwingine amuue. Na pia tulisema kwamba kuna wengine hawapendi kufa wenyewe kwa sababu labda ya hali zao. Kwa mfano, mtu amekaa hajitambui kabisa, amelala mahali, hasikii, haoni, haonji, hafikiri. Katika hali ile basi ndugu zake wanaweza kuomba sasa, huyu jamani, tumemtunza, tumechoka, tunaomba tukampumzishe. Basi ndugu zake wanaomba. Kwa hiyo unakuwa ni ridhaa ya wenzake. Ile ya kwanza ilikuwa ridhaa ya mwenyewe. Lakini pia wakati mwingine madaktari wanakabiliana na huko hospitalini huko Sio tu madaktari, hata wiki iliyopita tulisema hata kina mama nyumbani, anazaliwa mtoto ambaye kwa kweli unaona hapa kumwacha aendelee kukua itakuwa shida. Kwa hiyo hakuna ridhaa ya wala ndugu zake wala yeye mwenyewe, lakini basi wengine tu wanaamua kumwondoa au kumpumzisha bila maumivu, pasipokuwa ridhaa ya ye mwenyewe au hata ndugu zake. Tumesema pia kwamba euthanasia inawalenga watu wa makundi matatu. Inawalenga wazee, vikongwe, nitumie neno zuri, vikongwe. Na Biblia inasema miaka yenu ya kuishi ni miaka 70 au 80 kwa wale wenye nguvu. Ukivuka hapo, je, utaingia kundi la vikongwe au? Basi wale ambao Mwenyezi Mungu amewapenda hivi na bado anataka wamtumikie katika umri ule wa uliopitiliza, hawa ndio wanaolengwa katika euthanasia, kwa sababu kuishi kwao kwa mujibu wa jamii ile wanaishi nayo inakuwa hasara kwa jamii. Kundi lingine ambalo linalengwa ni hawa walemavu, walemavu wa aina mbalimbali. Na leo utasikia huko Ujerumani kulikuwa na walemavu wa akili, walemavu wa akili na mwenye mtindio wa ubongo na watu kama wale, wanao pia wanakabiliwa na vitendo vya euthanasia kwa sababu kuwepo kwao kunawaletea hasara wao wenyewe, lakini pia inaleta pia hasara kwa jamii na familia. Kundi lingine ambalo linakabiliwa na vitendo vya euthanasia ni watoto. Watoto wanapozaliwa tu wachanga, na leo niseme kwamba imeingia mpaka kumtambua mtoto akiwa tumboni. Akiwa tumboni kwa njia zile za mashine za kisasa, ukigundua kwamba mtoto huyu atazaliwa akiwa mlemavu, basi wanaona afadhali wampumzishe kabla hata hajaona dunia. Hayo ndio makundi ambayo euthanasia inalenga. Sasa inakuwaje mpaka mtu aombe kufa? Imeanzaanza wapi? Basi mimi nipumzike kidogo, nimkaribishe ndugu yangu Mahiri aweze kutushirikisha historia ya euthanasia. Karibu.
Asante. Historia ya euthanasia kwa kadri ya wanahistoria, mwanahistoria mmoja anaitwa NDA Kemp, asili ya mjadala wa sasa ambayo ndio inaleta mjadala sasa kuhusu euthanasia ulianza miaka ya 1870. Ingawaji vitendo vya euthanasia vilijadiliwa na kutekelezwa miaka mingi kabla ya hapo katika Uyunani ya kale na Roma, nafikiri hata na Afrika enzi hizo walikuwa wakitumia vitendo hivi, vilikuwa vikiendelea lakini hawakujadili eh?
Kama walijadili lakini
Waliamua, walifanyia maamuzi bila majadiliano.
bila majadiliano.
Sasa majadiliano ni kwa mfano, sumu iliyotokana na mimea ijulikanayo kwa jina la hemlock ilitumika katika kisiwa cha Kea, na mbinu ambayo pia ilitumika mjini Marseilles, yani kwa kutumia huo mmea hemlock.
Hemlock.
Pia euthanasia katika maana ya kuharakisha kifo cha mtu iliungwa mkono na wanasayansi mbalimbali akiwemo Socrates na huyu Plato na Seneca mkubwa. Ingawaje kwa upande mwingine huyu Hippocrates alipinga vitendo hivyo kwa kuwa aliweza hata kuandika kuona jinsi ambavyo alikuwa hapendi sana vitendo hivyo. Alisema, sitatoa sumu ya kuondoa uhai kwa kumfurahisha yeyote wala kutoa ushauri unaoweza kusababisha kifo chake.
Asante sana. Hippocrates mnafahamu, madaktari, manesi, wale wafanya uganga wanaapa, wanapohitimu wanaapa.
Yeah. Kiapo chake
Haya, labda hapa mimi nimefundisha. Wanaapa kwamba sitatoa sumu ya kuondoa uhai kwa mtu yeyote yule, wala sitatoa ushauri ambao hatima yake ni kuondoa uhai wa mtu mwingine. Wanaapa vile. Na najua siku hizi, na nimesikia siku hizi wamekibadilisha kiapo hicho kwa sababu wanafurahia kuwa watu wengine, wamekibadilisha.
akibadilisha kwa sababu kina wahukumu katika utoaji mimba, katika mambo mengine.
Na pale Umesoma Kizungu Socrates. Sisi zamani wakati kwa seminari tulikuwa tunasoma Socrates.
Mm. Socrates.
Socrates.
Yeah.
Huyu Socrates huyu unajua hao ni wanazuoni mashuhuri sana.
Mashuhuri.
Unawapata katika fani ya sayansi, katika fani ya jamii, sayansi jamii, katika sayansi sui kavu kavu, mambo kama yale. Ni wataalamu sana hao, lakini katika euthanasia nao wamo.
Mm.
Huyu Socrates yumo, Plato yumo, Seneca mkubwa yumo. Mtu ambaye anatoa exception hapa ni huyu Hippocrates.
Mm-hmm.
Sasa tuendelee kidogo. Vitendo vya euthanasia vilipingwa vikali katika mapokeo ya Kiyahudi na Kikristo. Nakutana na Thomas Aquinas ambaye alipinga nadharia na vitendo vya euthanasia akihoji kuwa vinapingana na silika ya kibinadamu ya kuwa hai. Pia kuna nadhani kwa Mfaransa Francois Racine, kwa Mfaransa nitamka vizuri, Francois Racine aliyekuwa daktari na profesa wa madawa.
Yeah, yes.
Hali kadhalika alikuwepo Michael Budovi ambaye alikuwa daktari na mwalimu. Hata hivyo, katika kipindi hicho hicho zilikuwepo pia sauti za kutetea euthanasia kama ile ya John Donne mnamo mwaka 1624, na vitendo vya euthanasia viliendelea kutekelezwa. Mwaka 1678 jarida la Caspar Questel lililojulikana kama hapa ni Kilatini, ngoja nijikumbushe Kilatini changu cha zamani, De Pulvinari Morentibus non Subtrahend. Non Subtrahend.
Yeah, haya.
Si Moseka Ngala ananisikiliza huko.
Hebu eleza, rudia maneno yako kwa Kiingereza sasa bwana.
Nirudie kwa Kiingereza. Asante lakini kwako. De Pulvinari Morentibus non Subtrahend. Kiingereza chake, on the pillow of which the dying should not be deprived.
Mhm. Mhm.
Sasa jarida hilo lilianzisha mjadala juu ya euthanasia. Questel alieleza njia mbalimbali zilizotumika wakati huo kuharakisha kifo cha mtu, kama vile kuondosha mto. Unaona mito kumbe wakati ule ilikuwa ni na siku hizi mito watu hatupendi kutumia mto wa kulalia, wa kuegemea shingo, kuegemea kichwa, ilikuwa kama dawa wakati ule.
Mto, ndio.
Leo tunasema usiegemee sababu unakunja shingo. Wao wanasema ukiondosha mto, yani kama mtu sasa ukiondosha ni kama vile kule kulala hivi, kulala yani kiulicho katika mwili kama vile unasababisha suffocation kwa mtu.
Mm. Yes.
Ndio kwa hiyo ukiondosha mto huyo mtu anakuwa unaharakisha kifo chake, wakiamini kuwa tendo hilo litaharakisha kifo.
Mhm. Mhm.
Kuvujisha damu vile vile kumkosesha mtu pumzi na kuondoa watu vitandani na kuwalaza ardhini sehemu iliyokuwa na baridi kali. Tukiongea hapa Dar es Salaam hiyo haieleweki sana, lakini ukiongea Ulaya katika maana ya baridi kali, baridi kweli kweli, baridi kweli kweli, ambapo katika chumba unahitaji kuwa na hita kuweza kuongeza hali ya joto katika nyumba.
Yeah. Mm.
Kumbe kuanzia miaka 1600 na 600 tayari masuala ya euthanasia yalikuwepo na huruma.
Sasa hapa huruma haipo tena. Hiyo kifo cha huruma sasa hiki ni ukatili sasa.
Tunaeleza historia yake huko ni kwanza, dhana ya huruma ikuja baadaye, lakini vitendo vyenyewe ukiviangalia vilifanana na euthanasia.
Haya. Hauna yeah.
Hali kadhalika vitendo vya kujiua na euthanasia havikukubaliwa wakati wa mwamko wa Protestantism. Lakini huko Japani vitendo hivyo vilionekana kuwa vya kawaida sana katika jamii na haikuonekana kuwa ni dhambi. Muda huu wote, miaka hii, imani ilikuwa juu sana. Kwa hiyo watu waliona kwamba kujiua au kumuua mwingine kwa kumhurumia ilikuwa ni dhambi ya mauti mbele ya Mungu. Kwa hiyo kuna waliopinga kutokana na sababu hizi za kiimani, za kiteolojia, kuna waliokuwa wanapinga kutokana na sababu za kijamii, lakini wengine walikuwa wanapinga kwa sababu za kisayansi, ndio kama hao ambao tumesema hapo. Tuangalie majadiliano, ilikuwa ni euthanasia, lakini kama nilivyosema hii ni historia, lakini fika mahali watu wanajadili tena upya inakuwaje euthanasia. Grace, utushirikishe sehemu hiyo ya majadiliano ya sasa kuhusu euthanasia.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Majadiliano ya sasa kuhusu euthanasia. Katika miaka ya kati ya mwaka 1800 matumizi ya dawa ya morphine yalianza yakitumika kuondoa maumivu ya anayekufa mwaka 1848. Matumizi ya chloroform yaligunduliwa na Joseph Buhler mnamo mwaka 1866. Hata hivyo, hakuna aliyehamasisha matumizi ya dawa hizo kwa ajili ya kuondoa uhai.
Ngoja kwanza kidogo, inafanana na misoprostol.
Ndio. Okay.
Ndio.
Misoprostol kimsingi ni dawa nzuri ya kuongeza uchungu, ya kuanzisha uchungu
Ndio. Kuharakisha.
Kuanzisha kuharakisha.
kwa kina mama ambao wanapata shida kujifungua. Lakini misoprostol hiyo sasa imegeuzwa matumizi yake, sasa inakuwa ni dawa ya kutolea mimba.
Mimba.
Ndio hicho tunachosema, kwa dawa hizi kwa zenyewe zilikuwa nzuri, lakini baadaye zinatumika kwa ajili ya kuondoa uhai, hiyo morphine na chloroform.
Mnamo mwaka 1870 Samuel William alipendekeza matumizi ya dawa hizo kwa ajili ya kuharakisha kifo. Mapendekezo ya William yaliungwa mkono na Leonard Tolemach na Annie Besant ambao waliona kuwa ilikuwa wajibu wa jamii kuona kuwa mtu anakufa kwa hiari yake pasipo maumivu akifikia umri ambao anaona kuwa kuishi kwake kunaleta mzigo kwa wengine.
Now yaani ukifika umri kwamba kuendelea kuishi ni mzigo kwa wengine, basi omba tu wakupatie dawa hizi au wakupatie morphine au wakupatie chloroform, basi ukapumzike.
Okay.
Lakini wakati huo unapumzika pasipokuwa na maumivu, yaani kule kufa kwako kuwe kuna, sio nasema kunafurahisha, na kama kuna maumivu unafurahisha,
Kuna kufa, yani we kufa tu ila usikii maumivu ya kurusha rusha mateke.
lakini unaleta faida, yaani kule kufa wewe unaona faida.
Faida kwa sababu usikii maumivu.
Na wapendwa, euthanasia leo tunaongea tu historia yake, ilianzia wapi na kwa nini leo nchi mbalimbali zinatunga sheria kuhalalisha vitendo vya euthanasia, ambapo mtu ama anaomba mwenyewe kuuawa, kufa, au anamwomba mwingine, yani anaomba mwingine amsaidie kufa, na inakuwa ni haki yake. Akisema nataka kufa, asitokee mtu anampinga. Kama vile sheria za utoaji mimba katika nchi mbalimbali, wanasema mwanamke akiamua kwamba mimi nataka kutoa mimba, kama sheria imetungwa kutoa mimba, basi ufahamu kwamba wewe daktari huna hiari ya kukataa. Na sasa nimesikia kwenye katiba mpya jambo ambalo sijalifurahia, nataka tu nilidokeze leo kwamba kina mama fulani wanaharakati wamefurahia katiba hii kwa sababu haki zao zote zimekidhiwa pamoja na haki ile ya haki ya wanawake, wakinukuu itifaki ya Maputo. Nikasema hao tutakabiliana mbele huko, ngoja kwanza itoke tuisome italia namna gani. Maana kama wanawake wa Tanzania watapata haki ya kuua watoto wao itakuwa jambo la hatari sana. Naam, huko Marekani, Uingereza na Ujerumani ni miongoni mwa nchi zilizotekeleza vitendo vya euthanasia tangu miaka mingi iliyopita. Kwa mfano, huko Marekani, Robert Ingersoll mnamo mwaka 1894 alipendekeza kuwa kama mtu anateseka kutokana na saratani isiyotibika, basi aruhusiwe kumaliza maumivu hayo kwa njia ya kujiua. Huyo Robert Ingersoll kama ana saratani. Wakati ule mkumbuke, saratani haikuwa na dawa. Mtu akipata saratani ilikuwa ndio cheti cha kufa, kama ambavyo leo imekuwa ukimwi, kwamba mtu akiukwaa ni safari,
Basi yanangoja tu afe. Safari, lakini ana dawa ya kuongeza ongeza umri.
anaongeza siku,
Anaongeza
ile kuna dawa za kuimarisha kurudisha afya, hizo zipo, za kuongeza kuisha, hizo hapana, hizo hazipo.
Yaani kifo hakiharakishwi kama vile ambavyo angeliacha.
Kifo
Yaani haraka haraka.
Akiacha kutumia hizo, kifo kitaharakishwa zaidi kwake.
nani ana mkataba na Mungu kwamba dawa hizo zinasaidia kuimarisha afya ya mtu, afya ya mtu.
Afya.
Ni kama vile unapoumwa unaenda kujitibu malaria, Haisemi kwamba unaharakisha unarefusha umri kwa sababu unakunywa dawa za kuondoa malaria mwilini.
Maisha.
Hapana,
Na lakini usipokunywa unakufa.
hata malaria vile vile.
Utakuwa. Haya, sasa angalia wataalamu wengine.
Basi wataalamu wengine aliitwa Felix Adler. Mnamo mwaka 1913 alipendekeza mtu kujiua au kujinyonga katika hali ya kukabiliwa na magonjwa yasiyotibika. Huko Uingereza, chama cha Voluntary Euthanasia Legalization Society kilianzishwa na Charles Killick Millard mnamo mwaka 1935. Kilipigania kuhalalisha euthanasia nchini humo. Sasa chama hicho kinaitwa Dignity in Dying. Ile kipindi chake
Okay, yeah. Yeah. Si heshima katika kufa, si utu, hadhi ya kufa, hadhi katika kufa, hadhi ya kifo, katika kifo, in dying, Yani ufe kwa hadhi, sio
hadhi ya kifo au katika kifo, in dying, hadhi katika kifo. Basi sisi leo tutaona historia. Huko Ujerumani mnamo Julai 24, 1939 watu wenye ulemavu waliuawa katika kitendo ambacho idhaa ya habari ya BBC ilikiita Genocide Under the Nazis Timeline. Walioruhusu mauaji hayo ni ofisi ya Adolf Hitler, wazazi wa watu hao na kamati iliyojulikana kama Reich Committee for the Scientific Registration of Serious Congenital Illnesses. Mtoto Gerhard Kretschmann aliyezaliwa kipofu bila mikono na mwenye mtindio wa ubongo aliuawa kwa kumhurumia. Kitendo hicho kilisababisha mauaji ya huruma kwa watu 300,000 waliogundulika kuwa walemavu wa akili na viungo vya mwili. Maana yake kwa hatari.
300,000 wengi sana.
Tusiombe sheria kama hii hapa Tanzania, tusiombe. Baada ya mauaji ya mtoto Gerhard Kretschmann, watoto kati ya 5,000 na 8,000 waliuawa baadaye. Maana yake walipita nyumba kwa nyumba kuangalia, wewe kichwa chako ni kikubwa, wewe je, miguu imepinda, wewe.
Mguu mmoja mfupi. Amechelewa kuongea huyu. Kwa hiyo ubongo wake si sawa.
Kati ya 5,000 na 8,000
Wengi sana.
wengi mno. Ingekuwa wakati ule alipoandika Mathayo, wakati wa Herode, nadhani watu wasema wanawake hawa walituliza, msilie, hawakunyamaza.
Herodi hawa.
Watanyamazaje wakati watoto wao wameuawa? Nadhani pia wazazi wa watoto hao ilikuwa hivyo hivyo. Kampeni hii ya euthanasia ilishika kasi mno Januari 14, 1940 ambapo walemavu 70,000 waliuawa kwa gesi katika vituo maalum, waliita concentration camps.
Yes, yeah.
Programu hii ya mauaji wakati wa utawala wa Adolf Hitler iliitwa Action T4.
T4.
Action T4. Wapendwa ambao mnasikiliza, mnaona tunarudia pale pale kwamba waliolengwa au wanaolengwa na euthanasia. Tumetoa mfano hapa wa watoto wenye mtindo wa ubongo, vipofu, wasio na vipofu, viwete.
Walemavu, viwete. Yeah.
Sijui kama tungepona. Maana yake hakuta kama kuna mwanadamu ambaye amekamilika, sio kama yupo, kama yupo. Lakini basi ni program ndio ni kama vile euthanasia ile ya kulazimisha, yani bila ridhaa, au wanauawa bila ridhaa yao. Sasa wengine wanahusisha programu hizi za unazi na kusafisha kizazi, wanaita nini, eugenics, yani kuondoa kizazi hafifu duniani ili kibaki kizazi cha watu bora, watu bora.
Yes. Eugenics. Bora.
Sasa bora si nani, wafupi, warefu, wanene, wembamba, sijui, wabaki kizazi cha watu bora.
Wale ambao sio magugu.
Sio magugu. Tamani kuona magugu hayo.
Yaani watu wengine magugu.
Hebu endelea. Hebu endelea Maitu, tuangalie.
Sasa mjadala wa sasa kuhusu euthanasia. Kihistoria, mjadala kuhusu euthanasia umesimama katika hoja kadhaa. Kwa kadri ya mpinzani wa euthanasia ambaye anaitwa Ezekiel Emanuel, watetezi wa euthanasia wanajenga hoja nne kama ifuatavyo. Ya kwanza, wanasema kwamba watu wana haki ya kuamua juu ya maisha yao, kwa hiyo waruhusiwe kuamua juu ya hatima ya uhai wao wenyewe.
Ngoja kwanza tuangalie kwanza hiyo. Watu wana haki ya kuamua juu ya maisha yao. Ni kweli katika nchi hii kuna sheria kwamba mtu anayeamua juu ya maisha yake kwamba anataka kutoa uhai wake, akikamatwa kisheria anakuwa ametenda kosa la jinai.
Hapana, la jinai, anataka kujiua.
Kwa hiyo lakini hali kadhalika huyu ambaye uhai huu ameukuta tu, amepewa tu kama zawadi, atakuwaje na haki ya kuondoa pasipo yule aliyeutengeneza au aliyeumba huo uhai? Inakuwa kwaje?
Amejifanya Mungu wa kuamua.
Yaani yeye ni kama vile yeye amekuja duniani yeye mwenyewe.
Yeye amekuwa Mungu.
Walao basi katika kiwango cha chini sana nidhani kwamba basi walao ndio unaweza kuwa na maamuzi, lakini basi kuna baba na mama waliokuzaa umewashirikisha.
Amejiumba.
Na hao peke yao watoshelezi bila Mungu umewashirikisha.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuamua tu kwamba mtu ana haki, nadhani ni hoja kengeushi ambayo inapaswa kukemewa kwa maoni yangu. Ilikuwa ya kwanza.
Ya pili ni kumsaidia mtu kufa ni uchaguzi bora zaidi kuliko kumwacha mtu huyo kuendelea kuteseka. Anapoteseka, badala umsaidie kumtibu, kumponya, kumfariji, umsaidie kufa. Umsaidie kufa.
Sasa mimi nafikiria hapa sio wangapi tumepita katika maisha yetu, wangapi hapa tujaumwa. Yaani tunaingia kwenye mateso makali kweli kweli.
Na tukaingia kwenye mateso, maumivu makali.
Hivi
Kwa hiyo ukigaragara pale kitandani
Huduma ya kwanza
alafu huduma ya kwanza ni mama kuue.
kumalizia.
Asipokuua hana huruma.
hana huruma.
Asipokuua hana huruma.
Unaona? Unaona tunavyobadilisha maadili. Yaani huruma kwa mwanadamu ni kumweka awe hai.
Kumaliza.
Awe hai. Leo huruma kwa mwanadamu ni yule anayeteseka kumuondoa, ndio unamhurumia.
Ndio.
Ndio kitu cha huruma hicho. Hii hoja nyingine, hoja
Ya tatu nasema mgawanyo wa euthanasia katika passive ambao unakubalika na active ambao sio wa lazima, au maelezo ya kitheolojia ya matokeo pacha, yani double effect, hauna msingi wowote.
labda tu mhariri waambie matokeo pacha maana nini? Hii kanuni ya double effect maana ni kwamba okay, jambo unalifanya kwa nia njema, lakini matokeo yake yakawa tofauti.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unalifanya jambo, kwa mfano mama huyu ni mjamzito, lakini ndani ya tumbo lake ana uvimbe kubwa tu ambao ukiendelea kuwepo na mtoto akaendelea kuwepo, lazima mmoja ataondoka, na atakayeondoka ni mtoto. Kwa hiyo tunaamua kwamba kwa sababu ya hali hiyo basi lazima mtoto aondoke ili kumwokoa mama. Hiyo ndio kanuni ya double effect. Kwa sababu mama apone, lakini mtoto aondoke. Ukiacha fibroid iendelee, mtoto atakufa, mama atapona. Kwa hoja kama hizi hapa ni kama vile lengo la yani anayeamua kuhusu uhai wa mama huyu ni mtu mwingine, anaweza kuwa yeye mwenyewe dhidi ya mtoto wake ambaye yeye mwenyewe hana uwezo wa kuamua juu, uwezo wa kujitetea. Elewe. Kwa hiyo wanasema ni passive katika maana kwamba mmoja anaamua mwenyewe, lakini mwingine anatendewa na mtu ambaye kwa kimsingi hana uwezo wa kujitetea mwenyewe. Sasa tukaenda vile, nadhani ndio maana vitendo vya utoaji mimba vinahamasishwa sana, kwa sababu yule ambaye anatendewa hana nafasi ya kujitetea.
Ndio.
Kadhalika katika euthanasia, wale ambao amelala katika mipira mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anapo sio ondoa tu, ondoa mpira basi.
Watatu, ondoa mpira, afe, hana uamuzi.
Na katika runinga, katika hizi movie ambazo tunaangalia, ukuta mtu anaondoa, anachukua pia mtu anamkandamiza kwenye pua, katika maana kwamba anamsuffocate. Umeshaondoa, najua kwamba huyu atakufa, lakini bado unataka afya sasa, kwa hiyo unamkandamiza. Sasa ndio wanasema wengine wanasema kwamba mgawanyo hauna maana, lakini la msingi kwamba huyu mtu anauawa.
Kuna Mtakatifu Giana nafikiri yeye aliamua bora afe yeye, mtoto wake aishi.
Boreta.
Akasema matokeo yote yaende mpaka mwisho. Madaktari amwambia, yeye mwenyewe alikuwa daktari, yaende mpaka mwisho tuone kitakachotokea kuliko kuua mtoto wangu kwanza. Na baadaye kweli alipomzaa mtoto alikufa yeye, lakini mtoto akabaki na akaendelea na amekuwa daktari naye pia mtoto huyo daktari sasa.
Naye pia daktari.
Ya nne sasa ya nne ni kuruhusu euthanasia hakutasababisha moja kwa moja matokeo yasiyokubalika.
Naam, sio kubalika.
Yasiyokubalika.
Katika maana kwamba ukiruhusu euthanasia unaruhusu vitendo vya holela vya mauaji. Ndio wanasema kwamba sasa wanasema ni kama vile walimu wangu wa shule za msingi hawa au sekondari ambao wanaambiwa fundisheni masomo ya ngono mashuleni. Sisi tunasema kwamba ukifundisha utaamsha hisia za kingono na utasababisha uasherati miongoni mwa wanafunzi. Au wanasema hapana, ukifundisha ni nzuri zaidi kwa sababu watapata mbinu za kujikinga. Ndio hii ndio inasema kwamba kuruhusu euthanasia hakutasababisha moja kwa moja matokeo yasiyokubalika, katika maana kwamba anticipation, matarajio ni kwamba ukiruhusu euthanasia utafungua milango ya mauaji holela ya watu mbalimbali, hata wale ambao wana midomo mipana kama yangu mimi. Basi wakikuangalia na midomo yako mipana ile, basi huyu ni mlemavu.
Huyu sura yake inatisha watu. Inawanyima watu raha.
Na hii ndio inafanyika kule Shinyanga, ambako vizee vile miaka mingi ya maisha hakuna umeme, hakuna, wanakaa kwenye moshi miaka mingi na macho mekundu.
Macho yamekuwa mekundu.
Mchawi huyu, wanamwitanasia.
Huyu astahili kuishi lazima.
Unaona, ndio hiyo ambayo tunasema kwamba ukifungua milango, hao wanasema hapana, hakuna uhusiano huo. Ni sasa nao wanasema ukifunza watoto masomo ngono sio kwamba watakuwa washerati, hapana, watakuwa washerati. Hapana wapendwa, vitendo viovu vikiruhusiwa vitazaa maovu zaidi. Huo ndio ukweli.
Ni kweli.
Grace, tumalize sehemu zetu za mwisho tuangalie ili muda kwenda sana
Ndio. Wakati huo huo Emmanuel anatushirikisha hoja nne
zinazojengwa.
zinazojengwa na wapinzani wa euthanasia. Hoja ya kwanza anasema
Yaani kama mimi na wewe sisi ndio wapinzani wa euthanasia, sasa sawa?
ndio.
Naam.
Hoja ya kwanza anasema sio lazima vifo vyote viambatane na maumivu.
Hebu kwa kwanza hapo kweli kwamba sio vitu vyote vinaambatana na maumivu, sio vyote.
Si vyote.
Kwa hiyo kusema kwamba unaamua mtu kwa kuondoa maumivu sio kweli. Na kuna vitu vingine ambavyo mtu anakufa havina maumivu. Na imetokea hii katika nafasi mbalimbali. Unaweza kuona maisha ya watakatifu kwa mfano, watakatifu mbalimbali. Ukuta mtu amelala kitandani, anapumua, anasema nini, akatoa roho yake, akatoa pumzi yake, amekufa very peacefully. Unaona mambo kama yale. Kwa hiyo
Na wengine wakapata maumivu na wasife, baadaye wakapona.
akapona. Kwa hiyo kusema kwamba eti euthanasia itaondoa maumivu sio kweli. Na kuna watu wanakufa pasipo maumivu, huna haja kwa euthanasia, au sio?
Ni kweli.
Ehe.
Hoja ya pili anasema njia mbadala kama vile kuondoa tiba kunakoendana na matumizi ya dawa za kuondoa maumivu zinapatikana.
Naam. Si anateseka sana kwa mateso, maumivu, analia jamani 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 jamani.
Ndio.
Sasa kuna dawa, kwa nini umuue?
Au dawa za maumivu zipo.
Dawa za maumivu zipo, mpeni dawa za maumivu.
Mpenda uondoe maumivu. Sio unaamua kumuua sababu gani? Ndio una mateso makali, anateseka sana, ndio. Labda umekata mguu, mateso kweli, lakini una dawa za kuondoa maumivu. Au hata aliye katika miguu akiwete kwa mfano, siku na baskeli, kwa nini msimpe baskeli? Hata bila baskeli, kwa nini uamue kumuondoa? Unaona mtindo mtu wenye mtindo wa ubongo. Siku hizi kuna shule za watoto za watu walemavu wenye mtindo wa ubongo, watu wanasoma wanafanya vizuri.
Na wanafanya vizuri sana.
Na leo unaona hata katika television kwa mfano, kwenye taarifa za habari kuna mtu pale katikati, mama yangu alikuwa anasema na yule anaongea nini pale? Alikuwa ile mama yangu anaangalia. Mimi anaongea nini pale? Kumbe huyu anasaidia wale nani wale nani
Wasiosikia na wasio ndio.
Wale viziwi.
wasiosikia ili wajue taarifa habari inahusu nini, unaona?
Na wanaelewa. Wewe tu na akili zako na unasikia, huwezi kuelewa yale, lakini wao wanaelewa.
Naelewa au wale wenzangu wanaandika mabao yale mabreli yale.
Yes.
Ana vipofu
Anagusa
Yes.
anagusa tu hivi, hana shida, anasoma kama kawaida.
ndio anasoma. Ndio.
Sasa leo wewe unasema uwaondoe, jamani, mbaya sana.
Mbaya sana. Ya, hoja ya tatu anasema tofauti kati ya active na ndio.
Ngoja kwanza, nataka tu watu wajue kwamba kuna njia mbadala. Yaani huhitaji kumuua mwenzako kwa kumhurumia sababu ya mateso. Dawa zipo za kuondoa mateso.
Ndio.
Ndio anatembea kwa kutambaa kwa makalio, mpe nani baskeli, mbona zipo nyingi? Amekatika mguu, weka mguu wa chuma, mtu anatembea.
Ndio wako wanatembea hata wambao.
Mbona tunaona?
Hoja ya tatu inasema tofauti kati ya active na passive euthanasia inakubalika kimaadili.
Naam. Inakubalika katika maana kwamba vyote hivi ni viovu. Iwe ni passive, iwe ni active. Vyote hivi ni vitendo viovu. Kwa kimaadili nasema kwamba hivyo vinakubalika kwa sababu vyote vinaelekeza maneno kwamba ni vitendo viovu vyenye dhambi. Kwa hiyo kusema kwamba havina maana sio kweli, sio kweli. Kama mmoja anaomba kufa, wengine sio wanidunga sindano wao wenyewe, sio? Wanidunga sindano mwingine anasema bwana Mahiri, kwa kweli unajua tena karoho ndani ya moyo, hebu njoo bwana, mimi nataka nife tu, ila sitaki maumivu, hebu njoo unasinzia kidogo. Mahiri anakuja na mofi yake, unaona, unamsaidia. Hiyo nasema assisted suicide, sio passive, assisted suicide.
Ndio passive.
Unamsaidia mtu kujiua mwenyewe. Sasa haya mambo yapo na katika teolojia hayakubaliki. Katika maadili inakubalika kimaadili, katika maana kwamba mgawanyo huu wenyewe unakubalika katika maana kwamba kuna watu wanaoomba kufa, wengine wale ambao wanajiua wenyewe. Kimsingi kwamba yote hayo ni matendo maovu ambayo jamii isingependa kuridhia.
Hoja ya nne inasema kwamba kuruhusu euthanasia kisheria kunaiweka jamii katika mteremko telezi, slippery slope, ambavyo vitakuwa na matokeo mabaya katika jamii.
Naam. Slippery slope. Wale kule nyuma walisema kuruhusu euthanasia hakutasababisha moja kwa moja matokeo mabaya, sio yasiyokubalika.
Ndio.
Hapa anasema ukisharuhusu utaleta matokeo mabaya. So, yani ni kwamba utaiharibu jamii, utageuza fikra za jamii badala ya kuangalia walemavu au wazee au wagonjwa kwa moyo wa huruma. Sasa unawaangalia kwa moyo wa mauaji. Kwa hiyo utakuwa umefungua milango ya mauaji. Kwa hiyo italeta matokeo mabaya katika jamii.
Badala ya kuwahurumia inakuwa tu ni rahisi kuwaua.
Naam. Naam. Sijui kama kuna cha kuongeza hapa kuhusu euthanasia wanaochangia.
Tuachie wasikilizaji na wachangie. Nao wachangie angalau.
Ila wapendwa, tunapotaka kuwaruhusu na nyinyi mchangie, kama mmoja atapenda, jamani, nimeishi miaka mingi, nateseka sana, basi
Naombeni mnisaidie kufa.
mfahamu kwamba tu habari ya euthanasia wapendwa imeanza zamani. Na mimi kinachonisikitisha, hata wanazuoni ambao mimi nimewasoma nilipokuwa seminari kuu, akina Socrates yao, akina nani hawa Socrates na wengine wale, Plato pia
Plato.
Plato, Plato, sio Pilato.
Plato kumbe nao pia walikuwa Wana euthanasia.
Plato.
Hii kwa kweli hii imenisikitisha sana kweli.
Kina Seneca mkubwa.
Na kuna Socrates hapa, kuna Plato, kuna Seneca. Kidogo imenishtua. Mimi nilikuwa na kama mfano Plato, mimi nilikuwa natumia sana nadharia zake za elimu.
Ndio.
Ano yule alikuwa Aristotle, alikuwa Aristotle.
Aristotle.
Aliaje taja afadhali basi na wala nashukuru. Basi dada Happy, ngoja turudishie jukumu hili ili wenzetu wanaosikiliza waweze pia kushiriki, na nikiamini kwamba kweli sasa tumeelewa kwa mapana maana ya euthanasia, na kama jamii tunapaswa tusimame wima kusema hapana, haya ni mauaji.
Asante sana mwenyekiti, asanteni wote kwa pamoja kwa darasa hili la kuweza kutujuza kwa undani zaidi juu ya euthanasia. Kwa mimi ninaamini kama ambavyo wamesema mwenyekiti, darasa litakuwa limeeleweka kwa wanafunzi wetu ambao tunawapatia darasa hili. Kwa hiyo ni wakati wake msikilizaji kutuambia kile alichokielewa kupitia mada hii ya euthanasia. Utashiriki namna gani kwenye ujumbe mfupi wa maandishi? Anza na RM, acha nafasi, tuma ujumbe wako kwenye namba 15551 mtandao wa Pushi. Lakini pia kupitia ukurasa wetu la Facebook Radio Maria Tanzania, utalike page, alafu utaona kile ambacho nimekuandikia, tuma maoni yako hapo, nitasoma. Lakini pia kwenye 0222771734 hiyo ni simu, na 0784313587 hiyo ni simu. Karibu uweze kupiga simu, uweze kuuliza wapi umekwama, wapi hujaelewa vizuri na ungependa ufafanuzi zaidi, au kama una chochote ungependa kuchangia, basi milango iko wazi. Tupigie kwenye namba hizo ili tuweze kusikiliza, lakini pia tuweze kujua kama kweli umeweza kusafiri pamoja nasi katika safari hii ya kipindi cha Pro Life, maisha ni zawadi.
Maisha ni zawadi aliyotujalia Mungu, tumtumikie yeye tukiwa hapa duniani. Maisha ni zawadi aliyotujalia Mungu, tumtumikie yeye tukiwa hapa duniani. Tutende yaliyo mema, tuishi kitakatifu, Mungu wetu atukuzwe. Tutende yaliyo mema, tuishi kitakatifu, Mungu wetu atukuzwe.
Kwa wakati wanakwaya Mtakatifu Cecilia Kihesa akiwa anatuambia maisha ni zawadi, tumsikilize huyu. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari ya kwako?
Salama, habari za leo?
Salama kabisa. Karibu.
Unaongea na katekista Charles Mkubwa kutoka Msonga, Singida.
Karibu katekista.
Najua utanasia ni sawasawa na mtu unaongea kitu ambacho hakina. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayemuumba mwanadamu na yeye ndiye anayejua nimemuumba hivi kwa malengo ya kuishi namna hii. Mimi kwa mfano nimeumbwa na Mwenyezi Mungu niishi katika hali ya Afrika Tanzania, sina hela au nimevunjika mkono, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Sasa unaposema kwamba huyu ni muue afe kwa furaha au afe kwa amani, mwenye uwezo wa kuutoa uhai wa mwanadamu ni yule aliyeweka pale. Tusigeuze ndiyo iwe sio na sio iwe ndiyo, kwa sababu unaposema kwamba huyu afe kwa raha, wakati Mwenyezi Mungu ndiye aliyemweka huyu aishi katika hali hiyo, kwa kweli si kwamba utamsaidia mtu. Mtu msaidie katika hali aliyonayo. Huyu mtu kavunjika miguu, tafuta nafasi ya kumfanya apate miguu. Kama utaenda kununua vyuma umvalishe aweze kutembea kwa vyuma, au kama utamnunulia baiskeli za kujiweza kujikokota kwa mikono zile za kusukuma zile, basi pale ndio utakuwa umemsaidia. Lakini kumuua si kwamba ndio unamsaidia. Ukweli ni kwamba unajitengenezea moto wa mbeleni, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyepewa uhuru wa kutoa uhai wa mwanadamu mwenzake. Tuogope sana utanasia, wala tusitetee kwamba eti kwamba basi huyu kwa kuwa akazeeka tumuue afe kwa raha. Nani anayejua raha? Kwa sababu unakokwenda unakwenda wapi? Ni kujiuliza, mimi nitakapoondoka hapa ninakwenda wapi? Unakwenda kwenye raha kule, kwenye raha ya nini?
Ndiyo Mwenyezi Mungu ametuandalia raha kule mbinguni, basi subiri yeye akuite, sio kwamba wewe ujilazimishe kwenda kule. Anayeua anatenda dhambi, na anayetenda dhambi anakwenda kwenye moto wa jehanamu wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana katekista.
Asante, kazi njema.
Aya. Hello.
Hello.
Habari kwako?
Salama
Milele amina, naomba uongeze sauti yako nikusikie vizuri.
Sawa, moja kwa moja tunaongea na Festo Mwajani kutoka Longoi Kawaya Moshi. Kwanza ni shukuru kwa kipindi ni kizuri, kinaelimisha, na pia ningependa kuuliza.
Pole Festo. Hello.
Halo.
Habari?
Nzuri, habari za Mikocheni?
Salama kabisa, karibu.
Asante bwana. Hii sauti ya Fundi Domi inazungumza toka maeneo fulani ya mkoa Mtwara, kimoja kinaitwa na Manjele ndiko nakopatikana. Ukiangalia katika ubinadamu kuna watu wengine kwa kweli yani tuseme wana mazingira tofauti, sababu mtu mwingine utakuta anamtakia mwingine mabaya, utakuta mtu mwingine anaishi maisha mazuri, alafu sasa yeye maisha yake yako tofauti, lakini utakuta yule ambaye maisha yake bado anaendelea anajituma, na pale anapojituma, lakini kuna mtu mwingine pembeni anasema kwamba kwani yule nini kitu kikubwa ambacho anachojidai namna hiyo, kwamba anakula vizuri, sio anafanya hivi. Lakini je, jiulize wewe unapokaa bila kujituma, je, vile vitu vizuri tunakula? Sasa usikae ukasema kabisa kuonekana kwamba eti nimtakie mwenzangu mabaya, hilo itakuwa ni tatizo. Kwa sisi wote dunia hii tumeshushwa na Mwenyezi Mungu au Mungu ili tusaidiane, tuombane vitu, tushauriane. Lakini kuna mtu mwingine anakuja kukutakia wewe mambo ambayo sio mazuri. Sasa hili ni tatizo, sababu mwingine utakuta kabisa wewe unajishughulisha, yeye anakuja anaomba kwamba yule naomba ile pikipiki ambayo anakuja kuendesha siku naomba limwangushe apate umauti. Sasa je, wewe ni Mungu?
Kaka, labda nikukatishe, umesikiliza mada yetu vizuri?
Nimesikia.
Tunazungumzia juu ya huyu ambaye anakatisha. Haya, pole, naona alikuwa anaenda nje, mwenyekiti, utaniwia radhi. Hello. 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 Pole. Hello.
Nimerudi tena Fundi Domi.
Ehe. Tunazungumzia juu ya eutanasia, yule mtu ambaye yani mtu anauawa kwa kuonewa huruma, pengine labda ni mgonjwa ameumwa kitambo kirefu sana. Sasa ili kuweza kumsaidia akapumzike, basi tunaamua ama yeye mwenyewe anaomba, jamani, naomba mniue ili nikapumzike, ama mnamuomba kwamba tukue ili ukapumzike kwa sababu umeteseka sana. Hicho ndicho ambacho tunakizungumza leo hii. Unazungumziaje juu ya eutanasia? Umeelewa nini kuhusiana na eutanasia?
Asante sana tena nashukuru. Alafu hilo kweli swala linatokea, sababu nitakuja kutolea mfano. Mimi nilikuwa na bibi yangu kikongwe, ameishi muda mrefu sana. Alafu sasa siku moja nilienda kule chumbani, ndani anasumbuliwa. Alafu sasa yeye anatamka kwangu, kwa kweli mimi maisha haya nimeumwa sana muda mrefu, lakini sasa nimeshindwa. Naomba kama kuna jitihada na jitihada yoyote, mimi naomba niondoke katika dunia hii, kwa sababu nimeumwa muda mrefu, sasa hali imenishinda. Sasa mimi ikawa najiuliza kimoyomoyo kwamba je, hivi ukija kufanya hivi kweli ndivyo alivyopanga Mungu? Kwa sababu maradhi amekuteremshia Mungu. Kama amekuteremshia Mungu, wewe subiri siku ambayo yaani ambayo siku umepangiwa, kwa sababu kila mtu kuna siku yake amepangiwa. Kwa sababu wewe leo hivi tembea, nenda Mwanza, Arusha, wapi, lakini jue kwamba kuna siku utapangiwa na muda wote na saa yote. Lakini hili swala la kusema kwamba unampoteza mtu kabla siku hazijatimia, kwa kweli hili kitendo sio kizuri.
Ndio.
Hiki kitendo kwa kweli kinasikitisha, na wale wote wanaoamua kufanya hivi, ujue kabisa kwamba wanakwenda kwa Mungu, yaani kwa kweli, yaani kwa Mungu ukienda hautapata haki yoyote. Kwa sababu gani? Yaani unajiondoa wewe mapema kabla bado muda hujawadia. Kwa kweli hili ni tatizo. Kwa mimi kwanza nakuwepo na huruma sana kwamba hivi vitu vinakuja kutokea, na vifo vingi vinakuja kutokea sababisho la kumsababisha mtu, sababu mtu mwingine amemuuguza muda mrefu sana, ametembea, ameuguza magharama ya pesa, Siku ya siku anakuja kusema, wanapangana mkakati kwamba huyu mgonjwa tumemguza muda mrefu, sasa leo tumeshindwa. Kwa maana tumechoamua wenyewe, kuna kitu fulani hivi wanachukua asali wanampiga kwamba yule mtu anapoteza mwanzo. Sasa hivi
Anachukua nini?
asali dadangu,
Asali.
asali ile asali wenyewe wanachukua hapo wanamtia puani. Sasa hivi
Ah, puani.
Oh.
Mhm.
sasa asali dada ni sumu kubwa sana.
Mm.
Sasa leo hivi hata kama ukiwa kuumwa ukitiwa asali ndani ya pua, yaani ujue muda mfupi unakata roho.
Mm. Mm.
Kwa hivi vitu watu wanavifanya alafu hawajui kwamba hivi vitu tunavyofanya katika dunia hii, je, huko tunakoenda itakuwaje?
Mm. Mm.
Sasa hii ni tatizo. Kwa mimi naomba na washauri hawa watu ambao wanaokuja kuuguza wagonjwa muda mrefu wamehangaika hapa na pale, yaani mimi wao wanachoomba tu kwamba yule mtu wamwache, siku ya siku, siku ikifika basi Mungu naona atamchukua, ila usichukue maamuzi wewe ya kusema yule unampoteza, kwa kweli hilo ni tatizo. Kwa wenye mazingira kama haya, lakini mjue kwamba hiki tunachokuja kukifanya kwamba kitakuja baadaye kutuletea matatizo. Kwamba mimi naomba kwamba jamani, mambo kama hayo mnakuja kuyafanya hapo, mnafanya duniani, je, huko mbinguni itakuwaje? Sasa hivi ni tatizo, na watu wengi sana, na wengi wanapotea kwa kupoteza watu. Yaani mtu amefika amemuguza, basi anaamua hata kumshika shingoni ili ampoteze. Sasa hivi ni tatizo. Kwa hiyo mimi naomba jamani, tubadilike kwamba hili tatizo kwanza inakuwepo huruma.
Asante.
Unaona unamuondoa mwenzio duniani kabla hata bado muda hujafikia.
Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki sana kwa maoni yako.
Asante sana dada, na napatikana mkoa Mtwara, kimoja kutana na Manjele, bwana Fundi Domi na Chala, inawatakia kazi njema.
Aya, asante kwa maoni yako na ushuhuda huu ambao pengine umeweza kutupatia. Hello,
Halo,
habari ya kwako?
basi habari yao dada.
Salama, naomba ongeze sauti yako yenye nguvu kabisa. Karibu.
Asante sana. Hapo naongea na Matias Madoshi, napatikana Pawaga, Iringa.
Matias, karibu.
Asante sana. Mimi ninajua mtu ni Mungu anayomchukua, sio kwamba.
Asante, niyapitie maoni yako msikilizaji. Huyu amesema tunakwenda sambamba mpaka mwisho wa kipindi. Anasema tuko pamoja. Haya, wengi wamesema tu kwamba tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Naomba nipokee simu mbili za mwisho. Hello,
Halo.
habari?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Asante. Mimi naona tuko kwenye kipindi cha kuchangia kwenye nini haya maoni kuhusu euthanasia.
Karibu.
Bado kinaendelea au nini?
Ndiyo, tunaendelea eutanasia, bado tunaendelea.
Bado kipo hewani, naona kuna nyimbo nyingine au kipo hewani.
Sikiliza redio, redio yako inakuonyesha inafanya nini. We uko hewani na karibu, kipindi kipo hewani.
Asante sana, nashukuru. Ukweli kabisa, yani tuseme kwa ujumla, yani utanasia upo kwa sababu watu walio wengi, kwa mfano mtu anaweza kawa mgonjwa, yupo katika hatari ya kufa, lakini unaona wazi wa kwamba sema kwa nini huyu mtu hakufa?
Mm.
Kwa mila za kizamani watu wanasema kwamba huyu mtu labda pengine amekula labda amekula dawa, amefanya nini. Kwa hiyo watu wanaweza kusema kwamba wanamuonea huruma mtu, anampa labda maziwa, anampa maziwa anakunywa, alafu anakufa.
Mm.
Kwa hiyo kitendo kama hicho ni kitendo kibaya sana, kwa sababu lazima tujue wazi kwamba suala la utanasia manake ni kummalizia mtu. Kwa hiyo kitendo kile cha kummalizia mtu ni sawa na kumuua. Kwa hiyo hicho kitendo sio kizuri. Alafu vitu vingine ambavyo vilikuwa vinafanyika pengine hapo zamani, hata sasa hivi vinafanyika kwa baadhi ya makabila kwamba labda mtoto akizaliwa kipindi kile, labda akizaliwa kilema kwa zamani sana, mtu amezaliwa kilema anakufa, manake anauawa. Kwa hiyo ile nalo ni tendo la utanasia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri kwamba mtu akifa, mtu akiwa mgonjwa, mtu akiwa mgonjwa lazima ahudumiwe ipasavyo, augue, apewe dawa, ahudumiwe vizuri, na mwisho wa siku kama siku inafika Mungu anamwita, basi amwite Mungu, lakini mhudumieni vizuri, ila kwenda kummalizia mgonjwa au si kumpa kitu fulani au kumpa dawa fulani ambayo itamdhuru, kweli ni dhambi ya kuwa, ni sawa tu na dhambi ya kuua.
Mm. Mm-hmm. Ndiyo, asante sana. Ni nani?
Mimi ni Agape Mwihawa, Agape Cosmas Mwihawa, napatikana parokia Usokami, jimbo la Iringa. Kwa hiyo napenda, asante sana, utume mwema hapo Radio Maria.
Asante Agape. Aya, asante. Simu moja ya mwisho. Halo, pole. Halo. Na naomba nirudi kwenu studio namba 2, lakini Daniel Mkane anasema kutoka Kinyerezi, dada Hepi na wageni mbarikiwa hapo studio kwa kutuletea kipindi kizuri. Akasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Basi naomba nirudi kwenu studio namba 2 kwa ajili ya kuweza kuhitimishia safari yetu hii ya kipindi cha ProLife.
Karibu na hii nianze na Grace, alafu ndugu yangu Mahiri nitamalizia. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti, niwashukuru tu wale wote waliochangia hapa na
Naomba hiyo mic, hiyo headphone uweke mbali kidogo. Karibu.
asante. Mimi niwashukuru tu wale wote waliochangia na kutoa mifano mbalimbali na shuhuda mbalimbali. Nawashukuru sana, na mimi sina la ziada. Kwa nataka tu niseme kwamba euthanasia ni mbaya, ifanyike kwa mtoto, kwa mlemavu, kwa mzee, yote ni mbaya. Kwa hiyo tujiangalie, tusije tukawa tunashiriki kwa namna moja ama nyingine bila kujua.
Asante. Ni mimi ya nimesikitika hiyo, hata asali inaweza ikatumika kuitanasia. Kwa hiyo basi matumizi ya asali tuangalie sana hiyo, maana ingeweza fanya euthanasia kusema bahati mbaya iliingia. Lakini nikumbushe tu kwamba maagizo ya Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 39 anasema, oneni ya kuwa mimi ndimi Mungu, hakuna yeyote mwenye uamuzi wa kuweka hai au kuua. Yeye mwenyewe ndio anayeruhusu kifo, yeye mwenyewe ndio anayeweza kuruhusu kuweka hai na hata kujeruhi na kuponya yeye. Kwa hiyo basi ni vizuri tushike maagizo ya Mungu kuliko kujichukulia mamlaka yetu sisi wenyewe na kujifanya miungu kwa kuamua nani afe na nani aendelee kuishi.
Basi tukimchukua Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika ile encyclica yake ya Injili ya Uhai, amegawa tamaduni katika makundi mawili tu. Kuna watu wa utamaduni wa uhai na watu wa utamaduni wa kifo. Nadharia na vitendo vya euthanasia vinaangukia katika kundi hili la utamaduni wa kifo. Na kwa vile vile utamaduni wa kifo una mwasisi wake. Mwasisi wake ni Ibilisi, ndiye anayelea, kwa sababu Ibilisi anaona furaha wakati mauaji yanapotokea. Yeye ndio mchochezi wa mauaji hayo, ili anajua lengo analotaka kupata. Kwa hiyo euthanasia ni vitendo vya kipagani. Sisi ambao tumekombolewa na Yesu Kristo kwa damu yake msalabani, tunapasa kuangalia euthanasia kama ni matendo ya kuua, matendo ya kifo ambayo hayapaswi kuruhusiwa katika jamii yetu. Huko Marekani na Uholanzi na kwingineko sheria zimetungwa. Watanzania tuwe macho, vitu kama hivi ambavyo vinatoka kwa wenzetu wa magharibi visifike nchini mwetu tukavishabikia, kwa sababu tutakuwa tunashabikia utamaduni wa kifo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante sana mwenyekiti, kaka Hagam, mzee Hagam, kaka Mahili nayo ni kushukuru, na dada Grace pia ni washukuru kwa namna pekee. Kwa hiyo mwenyekiti, juma lijalo.
Nitakuja mimi na labda mwenzako kama wataniunga mkono, nitakuwa na Baba Padre Maendeleo kwa ajili ya kueleza mafundisho ya kanisa mintarafu euthanasia.
Ndio. Haya, asante. Kama msikilizaji umemsikia mwenyekiti, juma lijalo kimpendeza Mwenyezi Mungu tutakuwa naye Padri John Maendeleo hapa ndani kupitia kipindi cha ProLife. Atakuja kutueleza mafundisho ya kanisa kuhusiana na euthanasia kama ambavyo mwenyekiti amesema. Kwa hiyo basi juma lijalo tusikose, tuweze kusikia mengi ambayo tutayazungumza kupitia kipindi cha ProLife. Mimi niwashukuru kwa namna pekee na niwatakieni majukumu mema. Mwenyezi Mungu awabariki. Juma lijalo pia tuweze kukutana tena.
Asante sana.
Asante.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa.